Sasa ni rasmi, mara baada ya kuonesha ubabe hapa nchini Tanzania, bondia Tshimanga Katompa atarejea tena kupambana na bondia Abdallah Pazi wa Pazi au Dulla Mbabe. Kumbuka wawili hawa tayari wameshakutana kwa mara ya kwanza, ambapo Katompa alishinda katika pambano hilo la kwanza lililofanyika mwaka 2021, ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 10, ambapo alimchapa bondia Dulla Mbabe katika pambano lilokuwa na raundi 10. Sasa anarejea tena hapa nchini Tanzania. Kumbuka bondia huyu ameshacheza mapambano kadhaa hapa nchini Tanzania. Mapambano mengine aliyocheza bondia huyu ni yale mawili dhidi ya Selemani Kidunda, ambapo la mwisho lililofanyika tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2022, Selemani Kidunda alimchapa bondia huyu. Sasa tangazo la pambano hilo limewekwa katika ukurasa wa Peak Time Media ambao ndio wasimamizi wa pambano hilo, ambapo wameandika hii ni kubwa kuliko sio kinyonge, tuungane kwa pamoja, Tanzania sio wiki, Wazaramo sio wiki, historia itaandikwa. Comeback ya Masumbwi tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2023, rematch Dulla Mbabe atapigana na Eric Katompa ama Tshimanga Katompa, pambano ambalo litafanyika siku hiyo ya tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2023. Na katika posti nyingine katika Instagram iliyowekwa na mtandao huo wa official Peak Time Media wameandika mwana kulitafuta tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2023, rematch Mbabe na Katompa sio kinyonge, tuungane pamoja na Dulla Mbabe na Eric Katompa, wameandika katika ukurasa wa Instagram wa mtandao huo, na watu mbalimbali wametoa maoni yao. Njimbala akiandika asigale munu afile munu. Raymond K Nandi akiandika haya shauri yake, ila sijamtaja mtu mimi, akiweka na vialama vya kukimbia. Hili sasa ni pambano, ameandika Make P kupitia katika ukurasa huo wa Instagram, wakitoa maoni yao kuhusiana na pambano hili kubwa kabisa, rematch inaweza kusema hivyo. Kumbuka huyu Eric Katompa katika uzito wa super middle, yeye ni bondia nambari 1 kati ya mabondia 9 huko Kinshasa, Demokrasia ya Kongo. Lakini pia kidunia ni bondia nambari 177 kati ya mabondia 1474. Ana hadhi ya nyota 1.5. Ameshapigana jumla mapambano 12 huku mapambano 9 akishinda na mapambano matatu kati ya hayo ameshinda kwa KO. Amepoteza mapambano mawili na kupoteza pambano moja kwa KO na kutoka sare pambano moja. Eric Katompa ni bondia ambaye anafahamika vilivyo, niweze kusema hivyo. Ana umri wa miaka 32. Ni bondia ambaye anafahamika kwa kufanya vizuri huko nchini Kongo. Ameshacheza na mabondia kadha wa kadha wa hapa nchini Tanzania. Selemani Kidunda alimchapa katika pambano lake la mwisho lililofanyika tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2023. Yaani Selemani Kidunda alishinda katika pambano hili. Sasa anakwenda kurejeana na bondia Abdallah Pazi wa Pazi, yani Dulla Mbabe, ambaye yeye ni bondia nambari 3 kwa hapa nchini Tanzania katika uzito huu wa super middle kati ya mabondia 28. Kidunia ni bondia nambari 140 kati ya mabondia 1474. Ana hadhi ya nyota 1.5. Ameshapigana jumla mapambano 47 Dulla Mbabe. Katika mapambano hayo 47 ameshinda mapambano 33 huku akishinda kwa KO mapambano 29 na kupoteza mapambano 12 na kupoteza kwa KO mapambano mawili na kutoka sare pambano moja. Pambano lake la mwisho alicheza na bondia Chimwemwe Chiota, ambapo bondia Dulla Mbabe alishinda katika pambano lililofanyika mwaka huu tu 2023, ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa kwanza kabisa, ambapo bondia Dulla Mbabe alishinda kwa TKO ya raundi ya 4 katika pambano lililokuwa na raundi 8. Lakini pia atakumbukwa kwa pambano lake alilocheza dhidi ya bondia Limbani Lano, ambapo alishinda kwa KO ya raundi ya kwanza kabisa katika pambano lililokuwa na raundi 8. Bondia Abdallah Pazi wa Pazi alimchakaza vilivyo Limbani Lano katika pambano hilo. Amur Haji pia alichapwa na bondia Abdallah Pazi wa Pazi katika pambano lililofanyika tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2022, ambapo Amur Haji alipigwa kwa KO ya raundi ya 3 katika pambano lililokuwa na raundi 6. Kwa hiyo si bondia wa mchezo mchezo Abdallah Pazi wa Pazi. Anakumbukwa vizuri kwa mapambano yake matatu aliyocheza na bondia Twa Kasim Ruba ama Twaha Kiduku. Pambano lake la mwisho alilocheza na bondia Twa Kasim Ruba, Abdallah Pazi wa Pazi au Dulla Mbabe alipigwa Alipigwa katika pambano lililofanyika tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2021. Kumbuka hili ndilo pambano ambalo walikuwa wanagombea ile gari aina ya Clown. Lakini pia alipigwa katika pambano lililofanyika tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2020, alipigwa na Twa Kasim Rubaa, na ili pambano lilikuwa na raundi 10. Pambano ambalo walitoka sare na Twaha Kiduku ni lile alilocheza mwaka 2017, ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa 10. Kwa hiyo ni bondia ambaye amepigana mapambano mengi tu kwa hapa nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Pambano lake la kwanza kabisa lililorekodiwa katika ulimwengu wa ngumi katika mtandao wa BoxRec ni lile alilocheza na bondia Selemani Mausa, ambapo alishinda, yani Abdallah Pazi wa Pazi au Dulla Mbabe alishinda katika pambano lililokuwa na raundi 4 na alishinda katika raundi ya 3 tu. Maneno Swadi pia alishachapwa na bondia Abdallah Pazi wa Pazi, yani Dulla Mbabe, ilikuwa ni mwaka 2014, lakini atakumbukwa kwa mapambano yake mengine. Abdallah Pazi wa Pazi alishacheza pia na bondia nguli wa hapa nchini kama Thomas Mashali, lakini pia atakumbukwa pambano lake ambalo liligusa vichwa vya habari ni lile alilocheza na bondia Francis Cheka, ambapo kama unakumbuka katika pambano hili bondia Abdallah Pazi wa Pazi alimchapa Francis Cheka kwa KO ya raundi ya 6 katika pambano lililokuwa na raundi 12. Hili lilikuwa ni mwaka 2018 tarehe 26 mwezi wa 12. Ndilo pambano ambalo lilimtambulisha vizuri, niweze kusema hivyo, bondia Abdallah Pazi wa Pazi au Dulla Mbabe katika ulimwengu wa ngumi. Kwa hiyo atakwenda kupigana na bondia Eric Katompa katika pambano hilo ambalo limetambulishwa hii leo. Nikukumbushe mapambano mengine ya bondia Abdallah Pazi wa Pazi aliyocheza ni lile lingine ambalo alicheza na bondia George Dimoso. Ilikuwa ni mwaka 2018 ambapo bondia Abdallah Pazi wa Pazi au Dulla Mbabe alishinda kwa KO ya raundi ya kwanza katika pambano ambalo lilikuwa na raundi 6. Pambano lingine alishinda dhidi ya Saidi Mbelwa, ilikuwa mwaka 2018. Atakumbukwa pia kwa pambano lingine dhidi ya Dickson Mwakisopile, pambano lililofanyika mwaka 2017. Jacob Maganga pia alipigwa na Dulla Mbabe kwa TKO ya raundi ya 6 mwaka 2017, na pia vile vile atakumbukwa kwa pambano lake lingine dhidi ya bondia Mada Maugo. Ilikuwa ni mwaka 2016 tarehe 27 mwezi wa 3 alipomchapa kwa TKO bondia Mada Maugo. Yani Dulla Mbabe alimchapa kwa TKO Mada Maugo. Ilikuwa ni TKO ya raundi ya pili katika pambano lililokuwa na raundi 10. Sasa tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini juu ya pambano hili ambalo limetambulishwa hii leo kati ya bondia Dulla Mbabe na bondia Eric Katompa. Litafanyika tarehe 15 mwezi Julai mwaka 2023. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tupigie kupitia katika namba ambayo unaiona katika screen yako hapa ikipita, na moja kwa moja tutawasiliana wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.